Mzuri, uniguze moyo, moyoni mwangu, nitaimba sifa sifa zako. Uniguze moyo, moyoni mwangu, nitaimba sifa sifa zako. Watakatifu wa moyo, tumsifuni Bwana mwenye nchi na mbingu. Twende huko nchi ya mbali ya Kanaani, ndiko tutaishi milele. Fimbo yake Musa ilituokoa, fimbo yake Musa ilituongoza nchi ya Misri, nchi ya Farao, tulimwona Bwana mwenye enzi. Nchi ya Misri, nchi ya Farao, tulimwona Bwana mwenye enzi. Nchi ya Misri, nchi ya Farao, tulimwona Bwana mwenye enzi.
Tutasoma waraka kutoka katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 15. Second Peter chapter 1 from verse 1 to 15. Na nitasoma. Simoni Petro, mtumwa wa mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi yetu Kristo Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu subira, saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya nyinyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa kwa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mliyo nayo. Nami naona ni haki, maadamu nipo mimi katika maskani hii, kuwaamsha kwa kuwakumbusha, nikijua kwamba kule kuwekea mbali maskani yangu kwaja upesi, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyonionyesha. Walakini nitajitahidi kwamba kila wakati baada ya kufariki kwangu mpate kuyakumbuka mambo hayo. Na hiyo ndiyo waraka.
Praises, let me in thee rejoice. Speak thou in softest whispers, whispers of love to me. Thou shalt be always conqueror, thou shalt be always free. Speak thou to me each day, Lord, always in tenderest tone. Let me now hear thy whisper, thou art not left alone. Speak to thy children ever, lead in the holy way. Fill them with joy and gladness, teach them to watch and pray. May they in consecration give their whole lives to thee. Ascend thy coming kingdom, till thee, Lord, we see. Speak thou in softest whispers, whispers of love to me. Thou shalt be always conqueror, thou shalt be always free. Speak thou to me each day, Lord, always in tenderest tone. Let me now hear thy whisper, thou art not left alone. Speak now as in the old time, thou didst reveal thy will. Let me know all my duty, let me thy law fulfill. Lead me to glorify thee, help me to show thy face, gladly to do thy bidding, honor thee all my days. Speak thou in softest whispers, whispers of love to me. Thou shalt be always conqueror, thou shalt be always free. Speak thou to me each day, Lord, always in tenderest tone. Let me now hear thy whisper, thou art not left alone. Speak thou in softest whispers, whispers of love to me. Thou shalt be always conqueror, thou shalt be always free. Speak thou to me each day, Lord, always in tenderest tone. Let me now hear thy whisper, thou art not left alone.
Watu wote wasimame, Injili yake Bwana Yesu. Watu wote wasimame, Injili yake Bwana Yesu. Watu wote wasimame, Injili yake Bwana Yesu. Watu wote wasimame, oh, injili yake Bwana Yesu Baba yo. Kila Mtu asimame, injili yake Bwana Yesu Baba. Kila mtu asimame, oh, injili yake Bwana Yesu Baba. Wanakwaya wasimame, oh, injili yake Bwana Yesu Baba. Na wanasifa wasimame, oh, injili yake Bwana Yesu Baba. Na wamama wasimame, oh, injili yake Bwana Yesu Baba. Wanaume wasimame, oh, injili yake Bwana Yesu Baba. Wachungaji wasimame, oh, injili yake Bwana Yesu Baba.
Basi
Tusimame sote kusikia habari njema ya wokovu wetu, na kama ilivyoandikwa katika Yohana Mtakatifu mlango wa 6 kuanzia haya yake ya 24 hadi 35. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabii, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi hamjanitafuta, ninyi munanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akawajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyenituma na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tukuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, si ya Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa chakula, anawapa ninyi chakula kile cha mbinguni. Kwa maana chakula cha mbinguni ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi akawaambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye ataniamini hataona kiu kamwe. Na Wakristo, hii ndiyo injili ya Yesu Kristo.
Inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, oh, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga, oh, inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga, oh, Injili kwa watu wote, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga, Injili kwake mali, inasonga, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Praise the Lord. Wangapi wanaamini injili inasonga? Kwa mkono tu, kwa ishara ya mkono tu. This morning we want to praise the Lord. As we had started, we want to just continue praising him for his goodness, for his love. Mwambie jirani wakati wa sifa. Wakati wa sifa. Tunaposema pokea sifa, e Mungu we. Tunamwambia pokea sifa kwa sababu sifa zote ni zake, kwa yale ametufanyia na hata kwa yale tunatarajia tutendee. Tupige makofi na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Yeah. Acheze Yesu kidogo. Pokea sifa ye. Cheze Yesu.
Sifa e Mungu. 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 Pokea sifa e Mungu. Oh, hallelujah. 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 Hallelujah.
Kinywa chako tu kikaweze kumsifu Bwana, kikaweze kumtukuza kwa sababu yeye ni mwema, sababu yeye ni mwaminifu, sababu yeye habadiliki. He is never defeated, he changes not. He's a God that is reliable. When he tells you yes, he means yes. When he tells you wait, he still has good plans for you. Bwana, tunakuabudu, tunakusifu Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Tukisema sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Yesu tunakupenda. We love you, Jesus.
Mungu wa miungu yote, Yesu haufananishwi, haufananishwi. Tunakuinamia
Hakika Baba, wewe haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni mwenye rehema nyingi. Baba, unasamehe dhambi, unatupenda Baba. Watoto wako tumekuja katika nyumba yako ili Bwana tukuabudu. Popote ambapo tumetenda dhambi, e Mungu utusamehe. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya hao watu wako ambao wamekubali kuja ili Bwana kuungana katika safari hii ya imani. E Baba, usiwaache, usimame na kila mmoja, maana tumekuja katika nyumba yako ili tubarikiwe. Baba, bariki watu wako, hata nami e Mungu unibariki naposimama mbele ya watu wako. Baba, mimi ni nani zaidi ya hao watu wako ambao umeita? Lakini mbele zako ninakuomba kwamba Mungu unitumike kama chombo ili watu wako hawa wabarikiwe, walio na mahitaji mbalimbali. E Mungu, usikie kilio chao na Bwana uwajibu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina safi la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni mchungaji James Oyeyo na ninahudumu hapa kama curate na Marani Church. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijaenda mbali, nataka kumshukuru Baba Askofu na dini wetu na walimu wa kanisa kwa kunikubalia nafasi hii niweze kusimama mbele yenu kwa sababu ya neno la Mungu. Marani tunaendelea salama na Mungu ametujalia neema. Tuko na washirika ambao nikiangalia kwa hesabu wanaweza kuwa watu 30. Kwa hivyo tunang'ang'ana, na pia namshukuru Mungu kwa sababu ya maombi yenu na kujitolea kwenu kwa sababu ya kazi ya Mungu. Ingawaje kanisa ambalo linaanza lina changamoto nyingi, kwa sababu Wakristo ni wachanga, Lakini nashukuru Mungu kwa yale ambayo anaendelea kufanya na baba yetu askofu, na vile anaendelea kusimama pamoja nasi na nyinyi ili ile kazi iweze kusimama. Pale tunaombea kwa darasa, na tulikuwa tukikaa kwenye hizi madeski za watoto wadogo. Lakini namshukuru Mungu, nilipoongea na mtumishi wa Mungu mmoja kumuomba aweze kutununulia spika ya kuhubiri, lakini akaniambia wacha kwanza tuangalie kitu cha muhimu. Na kwa kweli nikapata kumbe Mungu amemzungumzia. Akaniambia kwamba wacha tutafute mahali watu wa Mungu waweze kuketi ili baadaye tutaweza kuangalia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukapata viti 40 za plastic, ndio sasa tunakalia. Bwana Yesu asifiwe. Pale hatujapata meza ya madhabahu na viti zingine za kukalia kwenye madhabahu, lakini tunaomba kwamba iwapo Mungu atakuzungumzia utatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaomba hiyo na muombee hiyo kazi ya Mungu iweze kuendelea. Kwa hivyo siwezi nikachukua muda mrefu katika mahubiri ya siku ya leo. Leo nimemwacha mwalimu wa kanisa mmoja kutoka Nyanguru ili akaweze kufanya kazi, na Jumapili hii ambayo inakuja tunaenda kubatiza watu 16. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wako pale wanataka kuenda rali kama wamama 15. Kwa hivyo tuwaombee, Mungu awasaidie waweze kuendelea. Neno la Mungu, kwa sababu ya muda, nataka nizungumze kuhusu ahadi. Haleluya! Ili ahadi ya Mungu itimie ndani yetu, lazima tuwe na imani. Haleluya! Kwa sababu imani inatuhakikishia ya kwamba kila ambacho tunachokitarajia katika maisha yetu kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani ni kuwa na uhakika ya kwamba katika safari yangu ya kimaisha, katika safari yako ya kiimani, mwisho tutamaliza salama. Kwa hiyo ahadi ya Mungu inatimia ndani yetu kupitia kwa imani ile ambayo tuko nayo. Bwana asifiwe. Hata katika familia kuna mambo ambayo tunatarajia katika maisha haya ambao hatujafika katika kiwango hicho, na tunatamani sana sisi kama wanadamu ili tuweze kufanikiwa. Kwa hivyo kila ambacho kitaweza kututia nguvu na kutuweka ili tuwe na uhakika ya kwamba tutafika kiwango hicho ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikufe moyo kwa yale mambo ambayo unahitaji kufanya katika maisha yako, ingawaje yatachukua muda mrefu, usipoteze imani. Siku moja Mungu atakushukia. Haleluya! Na atakapokushukia, hakuna mwanadamu ambaye ataweza kuzuia baraka yako. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tumesoma katika siku ya leo kwenye masomo matatu, nataka nizingatie sana katika Agano la Kale kuhusu historia ya Yakobo.
Yakobo tunamjua kwamba yeye ni mwana wa Isaka na Isaka ni mwana wa Ibrahimu. Na Ibrahimu alipo saliwa katika nyumba ya baba yake Tera, neno linasema ya kwamba yeye alimwamini Mungu. Halo? Na katika kumwamini Mungu, Mungu akampa ahadi ama akamwahidi ya kwamba atambariki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utazame vizuri safari ya Ibrahimu na muda aliyechukua na vita aliyopigana naye dhidi ya kimaisha na ile safari yake na miaka ambao aliweza kufika, ilikuwa ni safari ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ibrahimu hakukosa kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hali ya maisha yetu ambaye tunaishi, ingawaje yale ambayo tunayoyatarajia katika maisha yetu yamechukua muda kutimia, lakini nataka nikuambie ya kwamba katika safari hiyo usipoteze imani mama, usipoteze imani mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba siku moja Mungu atakaposhuka atakuonekania. Mungu wetu ni Mungu wa baraka, naye uja kwa wakati wake ili yeye mwenyewe asababishe apewe utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambao watu wanapoangalia katika maisha yako pengine wanaona ya kwamba umeshindwa, lakini nataka nikwambie ya kwamba ipo siku ambaye Bwana atakushukia mpaka marafiki zako waanze kusema ya kwamba iwapo huyu amefika hapa, hakika Mungu yupo. Haleluya! Kwa hiyo Mungu hujidhihirisha kwa wakati wake ili aweze kujipa utukufu yeye mwenyewe, ila tu usipoteze imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu katika safari yake anampata Isaac akiwa na miaka 100, na Mungu alimwahidi ya kwamba nitakufanya uwe taifa, na hiyo safari yote mpaka akafika hiyo miaka. Je, ingekuwa ni wewe ungeshikilia hiyo imani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa ambaye anasikia kwamba nami nataka nibarikiwe, nijenge nyumba kubwa, nataka niwe na gari, nataka nipate kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi wanadamu huwa tunahitaji vile vitu ambavyo vinafanyika haraka haraka. Halo? Lakini nataka nikwambie ya kwamba Ibrahimu aliweza kusimama kwa imani. Alipompata Isaka, Isaka akampata Esau na Yakobo. Mke wa Isaka, Mungu alimfunga tumbo, ikachukua miaka pia. Na ukumbuke ya kwamba ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu ni kwamba atamfanya kuwa taifa. Mpaka ilisababisha Isaka aweze kumwombea mke wake ili Mungu amfungue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine ambao inasababisha wewe mtu wa Mungu uweze kumuomba Mungu ili afungue njia na baraka katika maisha yako. Halo? Wengi anasema ya kwamba wacha wachungaji waniombee, lakini yeye hataki kuomba, hata kuombea wachungaji. Hata sisi tunahitaji maombi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wakati mwingine huwa tunasahau, sisi tunawaombea lakini tunasahau, tunajisahau sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposimama na wewe ndugu yangu, nawe pia simama pamoja na nami. Neno linasema ya kwamba Mungu akamfungua mke wa Isaka, akachukua ujauzito wa mapacha. Wakati wa kuzaliwa, akiwa katika hali hiyo, watoto Akizunguka katika tumbo lake, akasema ya kwamba labda huenda ikawa huu ujauzito unaweza kunidhuru ama kuniua. Tena wakarudi katika maombi. Mungu akamwambia ya kwamba una ujauzito wa mapacha, utawazaa watoto wawili, lakini yule mdogo atabarikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na mkubwa atakuwa mtumishi wake, yaani atamtumikia. Halo, waliposaliwa, neno linasema ya kwamba Esau alipotoka, Yakobo naye akatoka ameshikilia kisigino cha Esau. Esau akatoka mtoto ambaye aliye na sura lakini ana manyoya katika mwili wake, na huyu mwingine alikuwa na ngozi nyororo ambaye haikuwa na manyoya. Bwana Yesu asifiwe. Wakafurahia, safari ya maisha ikaendelea katika hali ya kumtumikia Mungu. Sasa Esau yeye akawa mtu wa kuwinda, mwindaji, anaenda katika mawindo, anaenda wanyama, anaua, analeta. Na kijana mdogo naye alikuwa katika nyumba ya baba yake, yeye akawa anaangalia mifugo, yeye akiwa anaangalia kasi, akawa akijifunza mambo mengi, na wakati mwingine akawa anatulia katika hema. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba Esau wakati mwingine alipokuwa akienda katika mawindo alikuwa anakosa kitu cha kuleta, mpaka ikasababisha akawa na njaa mingi, akauza urithi wake wa kuzaliwa wa kwanza kwa Yakobo kwa supu ya dengu ama ya maharagwe. Bwana Yesu asifiwe. Inasababisha mtu anauza maisha yake kabisa, na mnajua hayo ambaye ninamaanisha pesa. Haleluya! Itasababisha kumuuza mwenzako auawe. Halo, yaani naongana kitu kidogo. Nimewahi sikia hapa Kisii ya kwamba watu wakikosana, mtu anapatikana sijui ni wapi, amekatwa shingo kwa sababu ya nini? Mashamba na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Esau akasema ni heri nipate, kwa sababu jamaa alikaanga, akaweka kitunguu kikanuka vizuri, mpaka Esau akasema ya kwamba urithi wa kuzaliwa wa kwanza ni bure. Ndio maana hata wamama wengine wale wa nchi ambao wachaokoka, anasema hakuna haja nishikilie ndoa sana na njaa inanikula. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wacha tu nikubali hiyo supu ya dengu, bora tu maisha ifanye nini? Iendelee. Halo, hayo mambo hayajaanza leo, bali yalianza kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie ya kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu alisema ya kwamba mdogo atabarikiwa. Sasa wakati wa Isaka kuondoka katika ulimwengu, ama wakati wake ambao alikaribia kufa na akawa kipofu katika macho yake, hakuwa anaona. Basi akamuita Esau kijana wake mkubwa kumwambia ya kwamba enda katika mawindo ukawinde wanyama uje unitengenezee ili niweze kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Halo, Isaka aliambiwa ya kwamba kijana mdogo ndiye atakaye barikiwa na huyu mwingine mkubwa atakuwa mtumishi wake. Lakini sasa ona, mzee anataka kubariki huyu mkubwa kwa sababu ya tamaa ya nyama za mawindo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta ya kwamba katika familia wazazi wanapenda wale watoto ambao wanawapatia kitu. Sasa yeye ndiye anaita majina, yeye ndiye anamuita ile majina anataka katika maisha yake. Anasema ya kwamba wewe nataka unikaribie.
Kukaribia ni kwa sababu ya kumpatia kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mama naye alipochungulia na akasikia, akaambia Yakobo, oh, hii maneno kumeenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Yakobo, kimbia haraka, tua mbuzi wazuri wanono, leta tutengenezee baba yako ili aweze kukubariki. Kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu ili Yakobo aweze kubarikiwa. Wakafanya hayo. Iwapo hakuwa na manyoya katika mwili wake, neno linasema ya kwamba kwa sababu wamama ni waerevu sana, wakati mwingine huwa tunabebewa mpaka akili. Bwana asifiwe. Sasa Samsoni, wakati Wafilisti walijaribu mpaka ikashindikana, walienda kando, wasee wakakaa, wengine wakasema nyinyi mnalalia masikio. Halo, kuna mtu ambaye anaambia watu wewe unalalia masikio, kwani ukilala unalala na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Si unalala tu hivi na masikio inaangalia wapi? Na ingine ikifanya nini? Bwana asifiwe. Sasa mama akasema hii kitu Yakobo tutachukua. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa Samsoni Delila alikubali, akalasa kichwa chake juu ya miguu ya nani? Ya Delila. Delila akaanza kunyoa nini? Na alipomaliza kazi alirudi tena kuwa bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mama anakukazia macho mpaka unaanza kumuelezea A, B, C, D mpaka Z. Saa hiyo unatokwa na jasho. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wanajua kuchaa kwa sitting room, anachaa kwa nyumba mpaka unashindwa mahali unapitia, akiamua hata uche namna gani. Bwana asifiwe. Unakuja na gari ya maji, unaingia kwa nyumba, amejaa. Ukimwangalia hivi tu unaogopa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uwekelee kwa meza, usunguke kwa boma tu kidogo, ili ukirudi uone kama kumetulia, ndio uwe na nafasi ya kuingia. Na akikuangalia macho tu hivi, unakishika wewe mwenyewe, anakukamata tu. Bwana Yesu asifiwe. Anachaa kwa nyumba mpaka mzee anashindwa nipitie wapi. Akirudi anakuta kwamba shopping yake iko kwa meza bado. Mama bado amejaa kwa nyumba, sasa hakuna mahali unaweza kukaa. Sasa mpaka inabidi mtu utoke uende utembee kidogo, na ukirudi unaingia unaanza kumuita Mungu ili Mungu ashuke upate nafasi ya kutulia katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa mama yake Yakobo akawa mwerevu, hiyo kitu akachukua haraka sana. Sasa Esau mtu wa mawindo amechelewa. Wakati mwingine tukitegemea kazi zetu ya kwamba sisi ni wawindaji, mara nyingi tutachelewa tu. Sasa akikuja baraka isafanya nini? Imeenda. Sasa nauliza baba, wewe ulikuwa na baraka moja tu. Akamwambia mimi ni saa mbariki. Bwana asifiwe. Sasa Esau aliposikia mambo ikaanza kuchemuka, kukabadilika. Sasa mama akapiga hesabu, akasema ya kwamba sasa Yakobo, enda kwetu. Bwana asifiwe. Uingie kwa nyumba ya anko yako ambaye ni ndugu yangu Labani, ukae huko. Halo. Sasa ukikosana na mama, ingawaje alitoka kitambo kwao, kuna wengine hata wakati alitoka hawezi kujua, pengine nyumba zimehamishwa, hata akienda ataulizia njia, lakini ukimkosea anasema ya kwamba anaenda wapi? Kwa hiyo kuenda kwetu haijaanza leo, ilianza kitambo. Kubeba mizigo na kuhamahama haijaanza leo, ilianza kitambo. Sasa Kumficha huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka kwamba katika safari hiyo kulikuwa na mambo ambayo pengine ukiangalia unaona kwamba hii ni ya Mungu, wakati mwingine hii si ya Mungu. Lakini nataka nikwambie kwamba usipochukulia maandiko haya kiroho utapotea. Ya kwamba Mungu anaweza kusababisha kitu fulani itendeke akilenga kwenda kubariki mtu. Haleluya! Kwa hiyo adui yako anayekuzuia kila wakati itasababisha Mungu ashuke atende jambo, ndiposa baraka ya Mungu na ahadi ya Mungu itimie katika maisha yako. Haleluya! Usishindane naye, wewe tazama msalaba na uombe Mungu. Haleluya! Ingawaje Yakobo alitembea katika udhaifu, ingawaje Ibrahim alitembea katika udhaifu, hata Isaac, Mungu wetu wa rehema nyingi, aliweza kutimiza ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa, wamama oye, halo, yaani unamwambia naenda kwetu. Sasa hapo kunalipuka, mambo inabadilika. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaanza kuangalia hapa na pale. Umewahi sikia watu wakijinyonga kwa sababu mwanamke amehama? Umewahi ona boma nyingi zikibomoka kabisa wakati mama ametoka? Wachache sana wanashikilia wala walio na shingo ngumu, na huenda ikawa huyu hakuwa anakupenda. Kwa hiyo hata utoke usitoke, sauli yako wewe ndio uchague ukae, pengine hata anaweza kuongeza mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa yule ambaye anapenda mke wake akifanya tu hivi anasimama attention. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nikuletee nini? Sasa hiyo injili ya matendo inaanza kufanya nini? Sasa kama hakuwa analeta, sasa kama hakuwa alikuwa anachelewa kuja, sasa anakuja mapema. Sasa ndio mambo ifanye nini? Irudi normal. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kama mwanaume amesimama, anafanya maendeleo, anabarikiwa, chua mama ambaye ako naye ni mama wa nguvu. Wa mama jipigie makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu anamuombea mume wake, anamsupport. Sio wale akipokea pesa, yaani yeye kila siku asubuhi ameandika kila kitu, budget ameandika na kukupatia. Yaani yeye yake anasema kwamba sijawahi ona pesa, yaani macho yake hayajawahi fanya nini? Lakini ako na akaunti nyingi nyingi, wengine wako na chama nyingi nyingi, lakini hawezi uza pesa yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine anasema ya kwamba mume wangu uko na pesa ngapi? Ati niko na kiasi fulani. Sasa ulikuwa unataka kufanyia nini? Lakini nafikiria kununua gari. Oi. Sasa unakuja kununua lini? Ati nikipata ikijaa ndio utakuja kununua. Nakwambia hapana, niko na kidogo hapa, wacha nikuongezee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha inaendelea. Lakini kuna wengine tena anakupima. Bwana asifiwe. Wengine pale kwetu, kama mzee ako kazini, amepakisa 2 years ndiye aende retire. Sasa hapo ndio kubaya kabisa. Sasa mzee, chunga, kama hukuweka mambo yako vizuri, sauli yako hapo sasa ndio utaondoka. Bwana asifiwe. Kwa sababu wamelenga ile pesa ya retire ikikuja, kwa sababu wazee wengi wa Kisii akipata hiyo pesa anaenda ananunua kashamba, anaweka tingatinga, anatafuta kasichana anaweka huko. Sasa yeye anageuka anakuwa kijana. Na wamama hawataki hiyo. Sasa yeye asha kupima na ameona Hii safari yote mmekuja na yeye, yeye anakujua. Wakati mwingine ukilala unang'orota, yeye anakuangalia tu, unang'orota kabisa, lakini yeye halali, anakuangalia hivi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ati unamwambia ukinichezea nitakuua. Wewe na yeye nani ataua mwingine? Kwa hivyo kwao mtu kulianza wakati wa kina Yakobo. Bwana asifiwe. Tazama maisha ya Yakobo akiwa katika nyumba ya Labani. Labani alimwambia ya kwamba iwapo wewe ni mtoto wangu, sitaki unitumikie bure. Wakafanya mapatano. Kitu cha kwanza Yakobo aliangalia ni wasichana wa Labani. Mmoja anaitwa Lea, mwingine anaitwa Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wazee akiwa na pesa anaongeza ka mwingine, kengine Suneka, kengine wapi, akianza anagawa sukari nusu nusu, kilo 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 kilo, anamalizia na halafu kilo nyumbani. Bwana asifiwe. Na mama naye anakuangalia sasa, hata maji ya kuwekea kwa bafu. Wewe unaingia tu kwa bafu, maji ni ile baridi kabisa, unapiga vita kwa bafu, ukirusha maji unaepa. Yaani mtu achungulie mpaka mwingine anajipaka maji ili izoee mwili, ndio sasa aanze kufanya nini? Kwa sababu sasa kugundua bwana. Uone ile maisha watu wanapitia bwana, usione watu wakivaa nguo, usione watu wanaitwa watu wa enda kwake nyumbani ndio ujue ile hatari iko wapi. Nataka nikwambie ya kwamba kitakacho tusaidia Mungu wa mbinguni peke yake. Bwana asifiwe. Chameni familia ambao watu wanamjua Mungu, ingawaje ni maskini, wako na amani. Halo, wamama oye. Hey, watu wa nguvu. Yaani mpaka mtu ajipake maji ndio imzoee, kwa sababu ni kali. Alafu sasa ndio unatoka nasema ya kwamba na bado. Unasema na bado. Wanaume tumeona moto bwana. Hao watu tuliwapenda, tukawatoa mbali. Wengine tuliweka magoti chini ndio akuje, lakini kimegeuka kimekuramba. Sasa nataka nikwambie leo, Yakobo akampenda Raheli, akamwambia nikutumikie miaka 7. Miaka 7 unatumikia mtu. Sasa hapo huna mshahara. Miaka 7 huna mshahara. Yaani ati hii miaka yote 7 ni kuoa tu kwa sababu ya kupenda mtu. Miaka 7 ikaenda yote. Tena ilipoenda, na wale watu walikuwa waerevu, kwa sababu hakuna vile msichana mdogo angeweza kutoka kwa familia na aache yule mkubwa. Sasa ndio wakaweka, wakasema kwamba ukitaka kuoa unapewa bibi yako usiku na amefunikwa. Sasa kijana alipofaulu miaka 7 akakuja akijichasa na kusema kwamba sasa leo Labani, nipe mke wangu nimpeleke kwangu. Akamwambia tulia, akafanya sherehe, kukawa usiku. Ndio sasa akampelekea, akamdanganya vile walifanya na mama yake kwa Esau. Kumbuka kwamba kila unachokipanda hauvuni kingine. Na yeye akadanganywa vile walidanganya, wakamnyang'anya Esau urithi. Lakini sasa umesikia ya kwamba kila ambacho unachokipanda pia utavuna hicho hicho tu.
Sasa kesho ndiye analia anasema, yani unanidanganya miaka 7. Akamwambia hapana bwana, sisi desturi yetu wakubwa hawabaki kwa nyumba. Akamwambia sasa nifanye namna gani? Akamwambia iwapo tena unapenda huyu tena miaka ingine ngapi? Jamani, 14 years bila msaada. Eh? Lakini wanaume hiyo miaka ni mingi bwana. Na pia Raheli naye kumbuka kwamba alingojea kuoleka miaka 14. Hata hakuchoka aende kutafuta bwana mwingine, alivumilia mpaka ikatimia. Lakini nataka nikwambie ya kwamba miaka mingine 6 Mungu aliweza kutimiza ahadi yake kwa Yakobo. Halo? Sasa ile ahadi Mungu alimuahidia Ibrahimu ya kwamba atambariki na atamfanya kuwa taifa. Sasa watu wameanza kuonekana. Halo? Sasa Yakobo akabarikiwa na watoto wengi. Bwana asifiwe. Lakini kuna kakitu kalionekana kati ya wanawake wawili. Yakobo alimpenda mdogo, hakuwa anapenda mkuu. Kwa hiyo wale wasee wanapenda nyumba ndogo, hiyo maneno itaanza leo. Ilianza kitambo. Kwa sababu yeye alionyesha wazi. Lakini sasa Mungu naye akafunga Raheli kidogo ili huyu mwingine akabarikiwa na watoto. Lakini Yakobo hata kama alipewa watoto wengi hakuona kitu, bado alikuwa anapenda nani? Yaani ndio maana unakuta kwamba mtu anaweza acha watu wake aende kusomesha watu wengine. Nimeona juzi kwetu mzee sasa anakuja na nguo na gunia. Yeye alikuwa anakuja na briefcase, lakini tukashangaa sasa anauliza kwangu ni wapi? Anatoka Kericho, Nairobi. Akafanya kazi, akasomesha watoto, watoto wakaenda ng'ambo, watoto wakachenga vizuri. Sasa watoto walipochengea mama yao boma nzuri, wakaanza kusema kwamba na hii takataka hatuhitaji sasa. Hii inaonekana kwa boma hii. Hapana. Sasa ilibidi nguo zake awekewe wapi? Gunia. Yaani anakuja hata transport, hata kupewa kidogo tu atakuja kukula. Alipewa ile ya kumfikisha Kisii hapa town, ndio sasa atembee na mguu. Mama unamjua wewe, sitaki kumtaja. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikosa kusomesha watoto wake, alikosa kupenda bibi yake na watoto wake, akapotelea huko. Sasa tazama mahali amefikia, kimemramba na ujue homu nio nyumbani ni nyumbani, upende usipende, nyumbani ni nyumbani. Sasa yule uliacha, utaenda huko upata ameng'ang'ana ng'ang'ana kidogo. Sasa ukienda huko wewe ni mtumwa. Hata mtoni utaenda, hata nguo utafua tu, kwa sababu sasa inabidi utii sheria ndio maisha yako ifanye nini, iendelee, kwa sababu yako ulipata ukajifanya mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yakobo akabarikiwa, wakafanya kazi ya malipo. Akamwambia ya kwamba iwapo hawa wanyama watazaa, wale walio na madoadoa watakuwa wako. Sasa wakati wa kuzaliwa kwa wanyama, wale wako kwa upande wa Yakobo wakazaliwa wengi, na wale wengine wako kwa Labani wakazaliwa wadogo. Tena akafika mahali tena akabadilisha, alibadili mshahara wa Yakobo mara 10. Halo. Kwa hivyo nataka nikwambie, iwapo Mungu alisema ya kwamba hebu na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, mwanadamu hataweza kuwa na mawazo kama ya Mungu.
Kwa sababu yeye atakuahidi na kabla haijafika kesho jioni amegeuka. Halo, kuna watu wengi ambao wamekuahidi katika maisha yako ya kwamba utakaponifanyia hiki na kile, nami nitasimama na wewe, lakini bado hajatimiza kila ambacho alichokuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Aligeuka kwa sababu sasa Yakobo amebarikiwa. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ili ahadi ya Mungu itimie, lazima katika safari tuwe na imani. Ingawaje itachukua muda, ingawaje itaenda mbali, lakini lazima Mungu aitimize. Bwana asifiwe. Mungu akambariki, na ilipofika mzee akabadilika, akataka kunyang'anya Yakobo watoto wake mali yote, lakini Mungu akamzungumzia akamwambia ya kwamba hatari imekuwa hapa sasa, ondoka urudi katika nchi yako. Na neno linasema ya kwamba Yakobo naye alipoangalia sasa baba mkwe, akapata kwamba uso wake umebadilika, sio kama vile alivyokuwa jana na hata juzi. Sasa akaita wake wake, wakaanza safari, wakatoka Harani wakielekea Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa sasa Mungu akakutana na Yakobo njiani, wakati Yakobo aliwavusha watu wake ng'ambo ya mto, akabaki peke yake akiwaza kurudi nyumbani. Ulipofika usiku, Mungu wakaanza kubishana na Mungu usiku mzima. Na ndio neno linasema ya kwamba akamtegua pacha lake kulipopambazuka, akamwambia niache nifanye nini? Niende. Lakini akamwambia hivi, sitakuacha kamwe usipo nibariki. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, je, wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni Yakobo. Basi akamwambia, kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, bali wewe utaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu akambariki, na alipombariki ndiposa Yakobo aliweza kujua ya kwamba kumbe nilikuwa nang'ang'ana na Mungu. Haleluya! Mungu akamsaidia na safari ya Yakobo ikaweza kuwa safari salama. Kwa hivyo kila ambacho kizuri unachokitarajia katika maisha, kumbuka kwamba hakitakuja rahisi. Ni kwa njia ya imani na kuvumilia katika mwendo wa safari, ingawaje kutakuwa na shida, lakini Mungu atasimama na wewe. Angalia wale wanafunzi, wale watu waliomtokea Yesu, akawalisha mikate watu 5,000. Yesu alipoenda mlima, wanafunzi wakavuka wakaenda Kapernaumu. Wale watu tena walirudi kesho, wanatafuta Yesu, wakapata kwamba hayuko tena. Walivuka wakaenda Kapernaumu, wakamkuta huko, wakamwambia, Mwalimu, mbona kumbe ulikuja huku na sisi tukikutafuta? Akamwambia, nyinyi hapana, hamunitafuti kwa mambo ingine, ni mikate tu. Kwa hivyo sasa tukisikia saa hii gavana ndio huyo ameingia kwa hiyo geti, wengine watawacha kanisa wakimbie kwa mkate, vitu ambavyo vinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliwaambia namna gani? Fanya kazi ya Mungu. Nahitaji chakula ambacho kitakachowafikisha katika ufalme wa Mungu ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Ya kwamba imani itatusaidia ili tuweze kumaliza safari. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame juu. Haleluya. Basi tunapoenda kuomba, nataka utafakari maisha yako katika safari hii ya maisha.
Kuna mambo mengi ambayo umepitia katika maisha yako. Yakobo alipitia mengi, lakini hakufa moyo. Ninaamini ya kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo anaenda kusimama na wewe. Neno hili juzi siku ya Alhamisi saa 6 mchana, saa 6:20, hili neno lilinijia nikiwa kwa chumba cha kulala nikisoma Biblia, nikalia juu ya maisha yangu sana, ya kwamba unaweza kuwa na marafiki wale ambao unajitolea kusimama na wao, lakini wanapofanikiwa wanakutazama kutoka mbali. Wengine watakuahidi mambo makubwa, lakini wakugeuke. Lakini nataka mshukuru huyu Mungu kwa sababu yeye, ingawaje itachukua muda, yeye ni Mungu wa rehema na wa baraka. Najua Bwana anaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza. Najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, Baba, hata kama itachukua muda, Baba, najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza. Najua Yesu, wewe ni wa baraka Yesu, Baba ninakupenda Baba, Bwana kweli, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wa mbinguni, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, Baba waweza wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Ni nani aliye kama Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Baba yetu wa mbinguni, hakuna aliye kama wewe, maana ukweli na wapendwa, kwa wakati huu kuna jambo ambalo linakusumbua kwa muda mrefu, ambao umewaza ya kwamba ili Mungu akaweza kukubariki. Nataka uchukue nafasi hii kumwambia Bwana, niko hapa siku ya leo kwa sababu Baba yangu, ahadi yako inatimia. Naomba kwamba Mungu unibariki. Wapo ni magonjwa, wako ni taabu za hapa na pale, pengine biashara zako haijasonga, pengine uko na shida na fitina katika pale unapofanya kazi. Mtetezi wetu ambaye ni Mungu, yeye anaenda kusimama pamoja na wewe. Umwambie tu Bwana, niko hapa na kuhitaji mchana wa leo, na kuhitaji katika maisha yangu, na kuhitaji kwenye ndoa yangu, na kuhitaji Bwana mahali napofanya kazi. Baba, mwambie Mungu akubariki. Nataka kuomba na wewe uliye na hitaji unalolijua wewe mwenyewe. Sitaki uliseme, lakini nataka uinue mkono wako juu.
Ya kwamba Mungu wetu wa baraka tunaenda kukutendea. Asante kwa mikono. Wewe inua tu, usimuogope mtu, maana Mungu wetu ni Mungu wa baraka nyingi. Baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mbele zako Jehova, watu wako wameinua mikono yao, wametazama ndani yao kwa yale ambao wanaoyahitaji katika maisha yao. Ee Mungu unayetimiza ahadi zako kwa watu wako, katika mchana wa leo na waleta watu wako mikononi mwako, ya kwamba Mungu uwabariki. Unatambua mawazo yao, umetambua mahitaji yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ushindi juu ya watu wako. Bariki maisha ya yule mzee, yule mama, yule kijana wa kike na wa kiume. Ee Mungu, na hata na watoto wadogo. Bariki kanisa lako Bwana. Tenda sasa Jehova, badili maisha yake, badili kazi zake, badili biashara zake, na akapokea baraka zako. Pokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu ya neno lako takatifu ambalo limetutia nguvu ya kwamba hata kama itachukua muda, tutajua ya kwamba wewe ahadi zako zitadumu milele ndani ya maisha yetu. Baba, tubariki katika jina safi la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Na Mungu wa amani awabariki sana.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kukiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea pamoja na muamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinaonekana na visivyoonekana, na Baba mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa asali wa Mungu, wa kuumbwa kutoka Mungu, nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, yu mwana wa asali au muumbwa, mwenye umbo moja na Baba, kwa yeye huyo vitu vyote viliumbwa. Na alishuka katika mbinguni kwa ajili yetu wanadamu, na kwa wokovu wetu akafanyika mwaliko wa mwenye Roho Mtakatifu kutoka katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala Pontio Pilato, akateswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka na neno mtakatifu, akapaa mbinguni, akameka mkono wa Mungu wote, wahukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haina mwisho. Na mwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, ametokaye kutoka kwa Baba, ambaye kutoka kwa Baba na Mwana, aliyonena kwa midomo ya manabii, na Mtakatifu ulimwengu wote, na kiri ubatizo mmoja na uondoleo la dhambi, na tazamia ufufuo na uzima wa kila siku. Amen. Usini
Ujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja. Ujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao. Ujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu. Ujalie amani nchini, utujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa. Ujalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu. Utujalie rutuba mashambani na mimea inawiri. Utujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu. Ujalie kwamba upendo wa Baba uwafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao. Utuondolee kwa kusihi hatari zote katika mapito ya dunia.
As we continue to pray, hear the words of challenge and comfort our Savior Christ says to all who follow him. If anyone will come after me, let him deny himself, take up his cross and follow me. For whoever would save his life will lose it, and whoever loses his life for my sake will save it. Come to me, all of you who are tired of carrying your heavy load, and I will give you rest. So all of you who repent of your sins, who love your neighbor and intend to lead a new life following the way of Jesus, come with faith and take this holy sacrament to strengthen you. Let us reverently confess our sins to Almighty God as we pray together. Almighty God.
Tendo yaliyo mema, tuyasikitia sana na kuyatubia makosa yetu, tujitakase na utusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Tuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako mfariji. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, awaondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu aimarishe maisha yenu katika ufalme wake na awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma. Amen. Asante Baba kwa msamaha. Twaikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, sio kwa kutumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Tu wenye njaa na kiu ya haki, twaomba kwamba mioyo yetu isibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen. Tusimame wote. Amani ya Bwana iwe nanyi daima. Tupeane ishara ya amani tukisalimiana watu wawili ama watatu, tukimtolea Bwana sadaka zetu na matoleo mengine. Ni amani katika Yesu Bwana. Oh, ni amani katika Yesu Bwana. Oh, ni amani katika Yesu Bwana. Oh, ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani. Oh, ni amani katika Yesu Bwana. Make sure you pray for our children. Ni amani katika Yesu